Ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Bwana, leo ambacho tunakiangazia kwenye Dose juu ya Dose, sindano juu ya sindano, vidonge juu ya vidonge, drip juu ya drip, yani mradi tu wewe umepata dozi, iwe ya miti shamba ama iwe ya tiba za hospitali.
Hiyo vidonge. Na ukipata dozi na dozi ukikamilisha mpaka mwisho kutusikiliza unakuwa umepata tiba.
Umepata tiba.
Usikatize.
Bwana, tulikuwa tunaangazia hapo kwenye net tukagusia ishu ya manabii hawa feki ambao tumeona viongozi mbalimbali wa dini pia wameanza kujitokeza, maaskofu, viongozi wa serikali pia wameanza kujitokeza baada ya kuona tatizo linaweza likaja kuwa kubwa mbele.
Ndio.
Maana unaambiwa samaki mkunje angali mbichi,
Kabisa. Angali mbichi.
Mbichi angali mbichi.
kama ambavyo Rwanda wao wameanza kumkunja samaki angali mbichi kwa baadhi ya makanisa kutakiwa kutoa ushuru, yani wanatakiwa walipe kodi kanisa nchini Rwanda, lakini makanisa mengine ambayo wanayatilia mashaka yakifungiwa.
Yeah. Yalifungiwa.
Sasa leo kwenye Dozi ya Dozi tunaangalia serikali ifanye nini kuwaokoa wananchi na viongozi wa dini ambao ni feki, wakiwemo hawa wanaojiita manabii, lakini pia na mitume.
Na mitume.
Serikali inatakiwa ifanye nini kuwaokoa wananchi na kadhia kama hii?
Okay. Mimi nafikiri cha kwanza ndo kama hicho, kwanza kuwatambua ule usajili wao. Aha. Kwa sababu sijajua sifa kubwa ambayo labda huyu ambaye anakwenda kutoa hayo mahubiri ama hiyo huduma anatakiwa awe na kitu gani, kwa sababu kuna mwingine inawezekana tu akawa yeye tunasema amebarikiwa tu, akawa mtu fulani wa maombezi kweli, wapo kweli ambao wamebarikiwa hivyo, anaweza akamwombea mtu na kweli akapona. Hiyo ipo, hiyo miujiza ipo kiukweli, ya watu wapo, lakini haijakataa.
Serikali haijakataa miujiza. Haijakataa miujiza kabisa. Lakini kuna vile vitu vingi tuliona nchi kwa wenzetu jirani pale Kenya, wale watu walioambiwa wafunge mpaka watakapomuona
Sasa ndo unaona sasa
Yesu, ikatokea watu wakafa, maafa yakatokea, watu wanalazimishwa kula hawataki kwa sababu tayari washamezeshwa imani. Serikali haijakataa miujiza, lakini kuna miujiza ile ambayo unaona kabisa hii inaenda extra.
Haijakataa. Hii sasa ndo maana nataka nije kule.
Kuna mingine unaona kabisa huyu mtu anakufuru. Kuna watu mara nyingi naonaga wana comment kwenye mitandao ya kijamii juu ya mtu mmoja ambaye huwa ana posti, anaongea kuhusiana na mambo ya dini, anaongea sijui kuhusu mnyama nguruwe, anaongea kuhusu nini, anajipaka mawanja, anajipaka mapoda. Watu wana comment pale, serikali mbona ipo kimya, serikali mbona ipo kimya?
Ah, yule nabii fulani yule.
Ehe.
Ah, shamjua.
Sasa swali ni hili, ni kweli serikali haimuoni?
Inamuona.
Kwa sababu yule kama yule mna uwezo kumwacha akawa anafanya vitu kama vile anaenda extra.
Ana kanisa yule. Yule ana kanisa.
Hana kanisa, si ndio anatembea na mitandaoni?
Ah, yule atembea mtaani. Sasa yule kama yule pe, yule tunamkamata vipi?
Mimi Maria, hili jambo lina undani sana. Unajua haya mambo ya kiroho, kwa sababu roho ndio itiayo nguvu mwili, ni mambo makubwa sana. Mimi nachoweza kuishauri serikali ni ijaribu kuwapa elimu wananchi kuchukua tahadhari na hayo mambo, kwa sababu hayo ni mambo ambayo kwa mujibu wa maandiko yalikuwa hayana budi kuwako. Yaani hayana budi kuwako,
Kwa hiyo serikali iaache endelee.
haiwezi kuyaacha, ila itoe tahadhari.
Haila kwamba watakuja manabii wa uongo.
Yatakuja, ilikuwa kwenye maandiko, lazima ilikuwa inaandikwa na ndio wakati wake.
Kwa ndo wakati wake huo. Kwa kama ni wakati wake.
Labda nikuambie kitu kimoja, kulikuwa kuna serikali ya, labda niongelee kuhusu serikali ya Marekani. Ile serikali ya Marekani, yule George Washington wakati wanaunda serikali na wameshaweza kujiweza katika uchumi, wakajiweza katika kusimamia miradi, alitokeza hadharani akaanzisha mfumo wa kusema it is possible to rule the world without God and the government. It is possible to govern the world without God and the Bible. Sasa ni msemo ambao alitaka kuutengeneza na kuuwekea kifua, lakini wakati amemaliza kufanya hivyo, yule bwana alipotea na akiwa rais. Labda nikupe historia kwa. Alipotea tu, na hadi leo ukiuliza kifo cha George Washington, Marekani hawawezi kukuambia. Sasa nguvu za Mungu zina nguvu sana kwa wanadamu, kwa sababu yeye ndio cheo chake kina mamlaka. Kinachotakiwa serikali ya Tanzania ifanye ni kuwapa tahadhari wananchi wake kutokana na haya mambo, jinsi gani wanavyoyaingia. Kwa sababu hata ili tukiongelea kiboko ya chai, kwa mimi niko tofauti sana. Mimi nikiulizwa, mimi nitakuwa nampigia Mungu makofi kwamba Mungu nakushukuru kwa utimilifu wa kazi yako duniani inaonekana, kwa sababu yale matendo yalikuwa lazima yawepo.
Kwa hiyo unafurahia kiboko ya wachawi kuondoka ama unafurahia kubaki?
Mimi nafurahia kuondoka, lakini nafurahia kuona utimilifu wa neno la Mungu umeendelea kuwepo.
Yaani ulikuwa unataka abaki?
Sasa Tukija kwenye mada yenyewe husika, haya mambo yataendelea kuwepo pale hadi watu watapokuwa wameamua kumtii Mungu wao kwa roho zao. Kwa hiyo haya mambo yanaletwa ili kutufundisha. Kwa sababu hili tukio mfano la Kiboko ya Chai limekuja tu kutufundisha sisi kwamba bado tunaweza tukawa wajinga ya mambo ambayo yanaonekana.
Hivi unajua mimi naonea huruma sana kwa sababu wanaoteseka ni kama alivyosema makamu wa rais siku ya jana, wanaoteseka ni watu ambao wapo kwenye hali ya chini, lakini mama zetu wanateseka zaidi.
Ya, kuna mwingine anaacha hata kwenda hospitali kabisa, hana imani, anataka kule ndo akapone.
Lakini sasa kumbe yeye anaamini kwamba pale kuna nguvu ya Mungu, lakini kumbe mtu yuko pale kibiashara.
Yuko kibiashara.
Yuko kibiashara kabisa.
Yuko kibiashara. Pengine labda mimi naendelea kusisitiza huku kuanzia huku chini kwenye usajili, au basi yawe yametosha, makanisa yawe yametosha,
Tuseme bwana basi.
au mchungaji atusikitikia hapo.
Tuseme lakini kwa mujibu wa katiba, lakini kwa mujibu wa katiba mchungaji, kwa mujibu wa katiba yetu, serikali inaruhusu watu kuwa na imani za
Mimi nawasikitia, unajua kwa nini?
Yes, kila mtu na imani anayoamini.
kidini. Ndio maana sawa, mtu anakuja ataanzisha kanisa lake, anaheshimika kwa mujibu wa katiba. Lakini sasa serikali ije ichunguze vile vitendo vya mle wanapoenda kufanya zile huduma zao, ni kweli vinaendana na sawa, wao hawataki kuingilia imani ya mtu.
Vya watu wale.
Kwa mimi naweza
Ulisikia ile kanisa la Meru lile, ni Meru ni wapi? Mkuu wa wilaya alipoenda kulifunga kanisa, watu wanasali usiku.
Yeah.
Kanisa kama ni mgeni huruhusiwi kuingia. Yaani kuna vitendo ambavyo vinashtusha yani.
Umeona? Sasa sasa
Inashtusha.
Viko tofauti. Kwa hiyo pengine wanatoa usajili kwa makanisa sawa, lakini kwa ajili ya kulinda wananchi, kwa ajili pia ya kuangalia amani ya wananchi na vitu kama hivyo.
waangalie amani, usalama.
Sio kila mwananchi anauelewa. Unafahamu eh? Kuna mwingine kama hivyo akiambiwa toa 500,000 ili upone, anapambana ili atoe kwa hiyo 500,000 ili apone.
Ya, ni imani yao.
Mwingine akiambiwa unatakiwa labda mtu fulani ateketezwe, anateketezwa huyo mtu ili mambo yeye aweze kuwa salama. Kwa hiyo pengine haya makanisa yanayosajiliwa yangekuwa pia yanafuatiliwa. Yaani
Yanafuatiliwa, yanawekewa utaratibu
Okay.
yasisajiliwe alafu yakaachwa.
yani.
Maana makanisa ni mengi na tunafurahia kwa sababu yanatusaidia pia kutengeneza maadili kwa vijana wanaokua sasa hivi, sawa?
Wakishasajili.
Lakini iangaliwe pia haya yanayosajiliwa kuna namna gani ya watu kuweza kuyafikia na kuangalia yanafata utaratibu ambao upo au ndo wanaenda extra.
Ndio nafikiri kwamba cha muhimu wakishasajiliwa, serikali ianze kufuatilia, kwa sababu kile kinachofanyika mle ndani huenda kikaa kinamdhalilisha yule muumini ama kinamhatarishia hata afya yake. Maanake mtu unapomwambia afunge, tunakuja afya ya akili, lakini kuna mtu unapomwambia afunge kama alivyofunga Nabii siku 40, asile usiku na mchana, ataweza binadamu wa
Afya ya akili sasa hapo.
Itakuwa shida.
kawaida? Lakini kuna wengine waishae kuambiwa hivyo, tukasikia wamekufa, si ndio?
Umekufa.
Wamekaa
Juma, labda nikukumbushe na nikwambie kwa ukubwa wa dunia, kumbuka hata kikombe cha Babu Loliondo kinafanana na mambo haya haya. Na kumbuka kile kikombe cha Babu Loliondo walitoka hadi viongozi wa serikali kutoka Kenya. Walitoka viongozi wa serikali kutoka Rwanda, viongozi wakubwa walikwenda kule.
Wamekuja ilikuwa imani.
Namaanisha hivi Bwana Juma, mambo ya Mungu sasa hivi lazima yatimie mahali mahali, na maana ni mataifa. Mimi ukiniuliza kuhusu kanisa Maria, mimi nikiwa mchungaji kama mimi sihitaji kanisa kwa sababu mimi mwenyewe tayari ni kanisa. Mimi sihitaji kanisa kwa mfumo wa jengo. Sihitaji kabisa na sitakuja kufanya hivyo. Kanisa kwa mfumo wa jengo.
Huduma wanatoa kawaida.
Mimi mwenyewe tayari ni kanisa.
Ndio wanatoa nyumba kwa nyumba.
Kwa hiyo unatembelea.
Sitoi, mimi tayari ni kanisa, yani mimi ni kanisa wala sitoi nyumba kwa nyumba. Mungu atanifanya niwafikie mataifa kwa nguvu alionipa kwa sababu tu tayari na neno lake. Sasa iko hivi, hawa watu wanaotokea hawa wanaleta matatizo. Ni kwa sababu wao tayari kuna kitu kinaitwa ukengeufu, usaliti, sawa, uharibifu, sasa ndio ukombozi. Sasa wale wanapitisha yale matendo ya Mungu ili sisi twende kwenye ukombozi. Walichofanya serikali wamefanya vizuri sana. Wao wamewahi kuwaambia Watanzania kwamba huu ni usaliti na ukengeufu, kwa huyu tunamtoa. Na ukitaka kuamini sasa ukengeufu na usaliti umetimia, ndio haya maneno ya Mheshimiwa Philip Mpango yanatimia kwamba yule mtu mwenyewe sasa kwa maneno yake, kwa kinywa chake anatoa tena kwamba nilichokuwa nafanya.
Anakiri.
Sasa unafikiri pale ni nguvu ya nani?
Sasa hivi.
Ni nguvu ya Bwana Mungu. Sasa narudi kwenye usajili na nini. Hawa watu wanasajiliwa, anapokuja mtu kama yule, kumbuka kuna mamlaka, kuna serikali za mitaa, kuna nani hawa nini wanaitwa madiwani, kuna mjumbe nani, wale wote wapo.
Lakini yule mtu kutokana na nguvu ya Mungu aliyompa kwa kinywa chake, wale wanashindwa kuzuia kwa sababu ni mamlaka kubwa. Mamlaka ya Mungu ni kubwa sana.
Haya, kama ambavyo tumesikia hapo, kila mmoja akitoa kile anachokiamini. Topic tulikuwa tunajadili inasema serikali ifanye nini kuokoa wananchi na viongozi wa dini ama manabii, mitume ambao wanajitokeza kwa kasi sana sasa hivi katika kila pembe. Tufanyaje? Kwanza kila mtu abaki kwenye imani yake, lakini jifunze kumwomba Mungu akuonyeshe njia sahihi zaidi, kwa sababu vitu vingine hauwezi kuviona kwa macho ya nyama, ila kwa macho ya rohoni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Kwa macho ya rohoni, sawa kabisa
Ukiwa na imani
kuwa na imani, amini unachokiona, lakini kama sehemu unaitilia mashaka, basi jitoe mapema, simama kwenye imani unayoiamini wewe.
Maria. Nikuwa na imani.
Na vitu vingine unaviona tu kwa macho kwamba hiki kikawaida, hiki hakipo sawa kabisa.
na
Hakiko sawa.
Yaani vingine
Maria
Kinaonekana Maria.
havihitaji hata kuchambuliwa sana.
Maria kinaonekana tu, kiko wazi.
na la kuongezea kwa imani yangu mimi, la kuongezea ni kwamba mtu unapokuwa na shida wanasema vuta subra, vumilia ukiamini kesho sio kama leo.
Itakuwa.
Yaani wewe hakuna mtu ambaye kaiona kesho. Leo unaweza ukawa Jumanne lakini hujaiona na uwezo ukaamini kwamba utafika, lakini ukiwa na imani utaamini, utaiona na utafika, na pengine maisha yako yakabadilika ghafla kuliko hata hii leo.
Tunajua kesho ni Jumanne, lakini hatujui nini kitakuwa kesho.
Kwa hiyo ukiwa na imani kwamba vuta subira, lakini sasa unapokuwa hauna subira, hauna imani, ndio unakimbilia kule kwamba mtu atakusaidia wewe.
Kupoteza nani,
Lakini angalia tu kesho yako, ukiamini itakuwa nzuri.
Itakuwa. Bwana, hii ni Dozi juu ya Dozi, twenzetu tukamalize na unafahamu ama nikufahamishe.